七七事变之后，
Anasema DC ya kuweza kuanza leo wala jana, baada ya Wachina kuweza kuvamiwa kibepari na Wajapani.
是爆发背景下，
Wajapani waliweza kuweka sheria kali sana ndani ya China, wakiwa wanahitaji kuweza kumiliki baadhi ya miji, ardhi, milima pamoja na mito.
逐渐知道他们的。
Lakini kuna baadhi ya wapiganaji hao walikuwa ni kama freedom fighter, hakupendelea kutokana na manyanyaso yanaweza kuendelea kutokana na jeshi la Wajapani liliweza kuwamiliki kwa kiasi kikubwa. Walikuwa wakiteka raia, kubaka wanawake, kuwafanyia mambo yasiyoweza kufaa. Lakini kuna timu ya kipekee ilishaweza kujiandaa kwa sababu ya kuweza kudhibiti uhalifu, kwa sababu hata serikali ya China iliweza kuogopa sana Wajapani. Walikuwa na zana za moto, ubabe uliweza kukithiri, hata kwenye biashara zao pia walikuwa wakiweza kuogopa. Ghafla waliweza kuvamiwa na vita vilianza namna hii. Watu hawajulikani sehemu gani walipoweza kutokea, ni from nowhere. Kuna baba hapa inaonekana kuweza kutengenezea kiduku chake, si mchezo, iko kama mtutano wa wafai chei. Naam, yote ni mwanzo mwanzo katika sehemu ya kwanza 056 hapa. Kazi ilisha pale pale, lakini wana sheria moja: kila unapoweza kupiga tukio kuna risasi maalum lazima kuweza kutupa eneo la tukio. Wana bifu kali sana wa Japan na hawataki kuweza kutawaliwa, wamechoka. Sura zao zote walikuwa wameweza kuzifunika kwa skafu maalum. Ni mtutano, yote ni utangulizi, utaweza kuwafahamu watu hao. Hii ni kazi ya kuweza kujitolea kwa sababu ya kuweza kusafisha machafuko kutoka nchi ya jirani. Hawataki kuweza kutawaliwa tena. Hadithi ni ndefu sana kati ya historia ya Mchina pamoja na Mjapani. Mjapani alinyanyasa China kwa kipindi kirefu. Basi katika nyumba moja leo ni asubuhi na mapema, kuna bwana mmoja alikuwa akiweza kujiandaa. Ujamaa wanamuita Mr. Lau. Hey, Lau ni mtanashati, ukiweza kumwangalia elimu alikuwa nayo ni bora, na pia alishaweza kupitia mafunzo ya jeshi. Huyo ni wa kwanza wanamuita Mr. Lau. Kuna chele yangu mmoja hivi pale Liboru, home sweet home wanamuita Lau. Sasa huku China tena kuna Lau. Hapa kuna kicheche mwingine unakutana naye katika The Victory tulikuwa naye. Ni kiasi gani cha pesa hichi? Akahesabu, anaona kabisa pesa iliweza kutolewa haitoshi kabisa. Mnanionaje? Wanamuita nani? Wanamuita Cho Ying. Ni mweu na kiduko yake usipime. Huyo hapo ni wa pili. Kazi yake ni kwamba ni msimamizi wa kasino moja anachezesha kamari. Alafu huko tunakutana bwana mdogo mmoja. Ukimwangalia ni kama shoga shoga. Kuna mabwana walikuja kidogo, walikuwa wanahitaji msaada kutoka kwa kidogo.
唱戏。
Lakini kwa muda huu hakutaka usumbufu wa aina yote. Aliwataka watu wao mwache kama alivyo. Yeye wanamuita
少爷，晚上的菜单啊都已经准备好了，老碗豆浆。
Zingsheng. Anyway, tuachana kule upande wa pili leo. Kuna kicheche mmoja anashuka hapa. Anasema ni muda mrefu leo kuweza kufika hapa. Hakika mabadiliko yalikuwepo ni mabadiliko tofauti na mwanzo, lakini amekuja kwa sababu ya kitu kimoja tu. Nani wanamuita? Haya, na ni kitu gani kilichoweza kumleta hapa?
不断交替。
Usipime. Ni mtu wa nne tunaonyesha huyu.
那敢问您家主人是？
新上任的政府官员孙冲。
Yeye wanamuita Yingyen. Lakini wakati huo pia ndani ya jengo hili kuna mtu mwingine ambaye inaonekana ni tajiri kwenye ile eneo, na kuna mabwana aliweza kufika wakiwa wanahitaji kuweza kuzungumza naye biashara. Aliuliza watu wako wapi
有人定。
na nini wanachoweza kutaka kutoka kwake. Huyu wanamuita Choi San. Ni mtu tano. Kwa haraka haraka tunaweza kupata utambulisho na majina yao. Sasa huku mdogo anapiga mahesabu. Watu hao kamari waliweza kucheza na pesa wanaweza kudaiwa wameliwa, alafu wanataka kuweza kuleta ubabe, wasilipe pesa waondoke kwa sababu ni Wajapani, wakajua kwamba wataogopeka. Mnanijua mimi ni nani? Mimi naitwa Cho Yung. Alitaka kumletea noma pale pale. Hii mheshimiwa Kumpole. Ghafla alikuja dada yake. Anamheshimu sana dada yake. Kaka kaa mbali kwanza. Kwa hiyo anataka kuweza kuleta ubabe kwa sababu ni wanajeshi wa Japani. Sasa kila kitu anataka kuweza kufanya kwamba ni bure. Dada anaheshimu kwa sababu hataki kuweza kuharibu biashara yake hapa mjini. Ndio ni Wachina lakini wanatawaliwa, wenye sheria kali hapa ni Wajapani kwa sasa. Lakini kiwango watu wao wanachoweza kudaiwa cha pesa ni kikubwa. Sasa bwana mdogo anataka kuweza kuleta ubabe waweze kulipa pesa, wao wamekuwa na kina nani? Funga mdomo.
这笔钱又得还。
Hili ni jambo udogo tu la kuweza kukaa chini na kuweza kuzungumza, kuweza kuyamaliza.
Sio nataka kuweza kuniharibia biashara yangu hapa. Haya, kaa kimya, mimi nitaweza kuzungumza nao.
数目对吗？
Binti aliomba sana samani kutokana na ajali iliyoweza kutokea, na alimwomba mtu aweze kwenda, kama kwa wakati mwingine ataweza kurudi basi ataweza kumletea hiyo pesa, lakini haina haja ya kuweza kuleta ugomvi.
一分不少。
Yeye unamwacha ondoke bure bure. Wewe unaenda wapi? Cho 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 cho. Nimekwambia kaa kimya.
你是不是傻？
Hivi wewe unashindwa kuweza kujielewa?
你不要。
Unataka tuweze kuishi vipi hapa mjini? Ah, lakini dada, mimi yote nafanya hivi ni kwa sababu ya kitu kimoja tu. Pesa, pesa, pesa. Hau unasemaje? Pesa si ndio kila kitu? Kamata kidole kakitengua. Dada unaniumiza. Wewe unajali pesa lakini hujali maisha yako eh?
媳妇儿，这不是
Lakini kosa la jinai kuweza kuacha watoto hawezi kwenda. Huyu ni dada ambaye ni mmiliki kwenye ile kasino. Dada yake na mtaalamu anaweza kumuita Choyun. Lakini bado tuko ndani ya Shanghai, China. Na leo upande wa pili hapa kulikuwa na ubalozi wa Japani ndani ya Shanghai. Na leo kuna makubaliano fulani yalikuwa akiweza kuingia kwa baadhi ya viongozi wa China ambaye walikubali kuweza kuingia mkataba wa kuweza kufanya kazi na Wajapani kwamba wataweza kuwasupport kwa sababu wamekuja kwa sababu kuhitaji kuweza kuleta maendeleo ndani ya nchi yao. Kwa hiyo lazima waweze kuwapa support na waweze kuwa ni wawekezaji wakubwa. Kwa hiyo baadhi ya viongozi wakubwa wa serikali wa Kichina wakatajwa pale mbele na watakwenda kupokea shahada zao kwamba wako tayari kuweza kuungana na kushirikiana na majeshi ya Japani bega kwa bega. Ila ni baadhi ya viongozi wa Kichina wasiweza kujua umuhimu wa madaraka na uongozi walioweza kupewa na wananchi wakati wanapigiwa kura. Sasa leo wanaweza kuwapa sapoti wanaharamu kama ambayo wanawanyanyasa kila siku. Raia wanazidi kuweza kuteseka, watu wanaangamia, mali zao zinachukuliwa, vyakula mashambani, lakini bado wanawafumbia macho. Sasa kwa uthibitisho na picha zikawa zimeweza kupigwa. Ipo kamera moja kitaalamu hapa inaonekana kuweza kufyatua picha za watu wote watatu. Haijulikani ni nani alikuwa akiweza kufanya ama kuweza kushughulika na ile tukio. Sasa upande wa pili kwa bwana Lao, hapa ni nyumbani na huyu hapa ni baba yake, mzazi wake mkubwa. Sasa mzee sheria yake asubuhi ni lazima kuweza kusoma gazeti. Hebu leo nakamata gazeti nasema jamani, ile gazeti na mara kwamba halina maandishi au? Huyu mtu kaniletea gazeti gani? Mbona gazeti sioni kitu?
敢堂而皇之的登报。
Hizi habari ni habari za aina gani? Mbona sielewi? Na watu wengine wanataka kuweza kuleta utani na mimi. Kumbe alichokuwa ameweza kukosa ni miwani yake. Hii nini tena? Mbona kama maajabu? Yeye kusoma kumbe anakuwa akiweza kutumia maglasi. Sasa anasema ameletewa gazeti. Eti gazeti ni kwamba alijeweza kuandikwa, karatasi ni nyeupe au ni kitu haona giza.
百货公司专门按你的尺寸。
Lakini habari zilizokuwepo kwenye magazeti ni kuhusiana na shahada ambazo waliweza kupatiwa baadhi ya viongozi mawaziri wa Kichina kukubali kuweza kushirikiana na Wajapani, watu ambaye wanaochukia vibaya mno.
你看我带看看他们这副，
Na wajui kama matatizo yao ni lini yataweza kuisha, kwa sababu watu tunaweza kuwategemea ni serikali ya kuweza kupambana na watu wao, na hata kama wamekuja kwa sababu kuweza kuwekeza, si kunyanyasa raia wengine. Hapa wameweza kukaribishwa kama wageni, lakini tayari wameshaweza kuleta mpaka majeshi yao. Unafikiri kabisa kwamba ni usalama kwa upande wetu?
你看现在
Ndiyo,
吴家多可怜。
ni wachache wenye kuhitaji kuingiza maisha yao kwenye hatari kwa sababu ya kuweza kuepusha madhara haya yanaweza kutokea kwa raia kila siku. Lakini wengi wanacheza kuangalia, wako tayari kuweza kufungwa midomo yao kwa pesa na amana wanazoweza kupewa, kuishi maisha ya faraja pasipo kuweza kuangalia kwamba kuna ndugu zao wanaweza kuteseka na kunyanyasika. Kama serikali yenyewe imekubali kuweza kurudi nyuma, unafikiri kwa watu wawili watatu wanawezekana kuweza kudhibiti hili swala? Serikali ndio ilikuwa inatakiwa iweze kuwa ni ya kwanza kupambana na hili ili wananchi na wenyewe pia waweze kutoa support. Sasa ndani ya mji huu bado ni Shanghai. Choyun anaonekana hapa. Hatimaye Chosan naye pia anaonekana. Zengshan pia nimeweza kumuona hapa. Lau anaonekana hapa pa kwenye mtaa. Aha. Alafu yuko kicheche ambaye anasema kwamba kilichomleta ndani ya mji ni kitu kimoja, anaonekana anapenda sana kuweza kugonga chocolate. Wanamuita Yen. Sasa inakamilika mtutano. Kila mmoja alikuwa kona yake, lakini wako ndani ya mji huu. Sasa hao tuna kina nani? Je, ndo wale wa kwanza tuliofanikiwa kuweza kuona wakati wanapiga tukio ndo hao Freedom Fighter? Ni katika sehemu ya kwanza. Kitu wanakiita 056, yani 056. Ni marafiki wa muda mrefu, wanafahamiana vyema zaidi. Na leo kuweza kuja kwa hapo walikuja kwa sababu kuweza kumtembelea jamaa aliweza kuwaita. Kawaita kwa sababu fulani. Ni Lao ndio kama leader, wanamheshimu sana.
Walifikia sehemu moja wanaweza kuita Wanhao, lakini wote waliweza kuitwa hapa na mtu mmoja, na kulikuwa na picha kadhaa mezani. Huyu bwana ndo aliweza kuwaita na aliwaita kwa sababu fulani. Aliwapatia kinywaji na kuna mtu aliweza kuandaliwa maziwa ni special. Tutamfahamu jina lake baadaye, wala usijali. Lakini mtu ambaye inaonekana na mheshimu wametoka walipoweza kutoka mpaka kuweza kufikia hapa. Mheshimiwa akaweza kupatiwa maziwa yake lao. Na picha ya kwanza walionyeshwa, picha ya pili walikuwa wameweza kuonyeshwa baadhi ya viongozi ambao wamekubali kuweza kuingia mkataba wa kuweza kufanya kazi na washenzi ambaye ni maadui kwa upande wetu wa Japani.
两间
Na amesema wako tayari kuweza kuwapa support yote wanaweza kuhitaji. Sasa jua swala kama hili, nyinyi mnaweza kulifikiria nini? Kwa sababu serikali inawapa support maadui na sisi ndio watu tunaweza kuteseka.
管理
Ratiba ya kwanza ilifanikiwa kuweza kuipata juu ya kiongozi wa kwanza ambaye ni namba 3.
作恶多端，
Pindi anavyoweza kutoka kanisani, huwa kuna mahali anapokuwa akiweza kuelekea, na ratiba kamili kwa ameweza kuipata kwamba kuna daraja kubwa katikati ya mji huwa anaweza kulipita.
都要杀之。
Kwa hiyo ni simple sana kuweza kumdhibiti mtu huyu. Si kumdhibiti kwa njia yoyote. Unavyoweza kuungana na adui, sheria yao ni moja tu. Hukumu yao ya mwisho ni kifo. Kwa sababu wewe unawasupport wa Japani, unaweza kunyanyasa wa China, basi naye pia huna faida. Tena kaikea ulinzi wa kutosha na analindwa na Wajapani, angali ni Mchina. Wajamaa wakawa wameweza kuweka mitego darajani kwa sababu ikuweza kupiga uvamizi. Kila mmoja na skafu, haijalishi muda wote wa jamaa wanao skafu, lakini za kuweza kuzuia nyuso zao, kwa sababu kazi wanaweza kuifanya, wataki mtu atakaweza kuona sura zao. Njemba zikawa zimeweza kujikoki. Varangati linaanza hapa hapa. Wanaanza na namba 3, watafuata namba 2, hatimaye kuweza kumalizana na namba 1. Hakuna kumwacha hata mmoja. Hapa mji utasafishika na amani itarejea kama mwanzo. Baba akachomoka akapiga chuma juu. Raia wakajitafuta. Nini tena? Mabodyguard kila mmoja hare hare. Pale pale. Wakale wanatimba kati. Haha. Usipime. Sasa cheki kichapo. He bwana. Hizo. Nam. Choi Yun anapenda kupiga mkono kuliko hata kutumia silaha. Wote wazima. Leader Miss Lao. Choi San. Che baba mzee wa visu. Ukimwangalia ni kama shoga shoga hafai. Zengshen. Choi Yun piga chuma, malizia wote mbali. Halafu mkula anaibukia hapo juu. Lao. Tandika risasi wakamaliza biashara yake pale pale. Torati ni ile ile. Kwa yote ambaye ni msaliti anashirikiana na Japs, wanaacha nembo yao risasi moja, hatimaye wanatambaa hii risasi ina namba. Ndio maana kitu wanakiita 056. Kazi ya kwanza ikaenda vizuri, sasa plani ni juu ya kazi ya pili. Huyu kiongozi wa pili mahali anapoweza kupatikana anapenda sana kuweza kutembelea makasino, ana ulinzi wa kutosha, lakini anapenda sana vimada. Wakapata taarifa mahali anapoweza kupatikana, kwa hiyo hawakutaka kuweza kupoteza time.
此人正在追求小百，
Ikiwa wao ndio wameweza kuwachagua na kuweza kuweka madarakani, alafu bado wanapindisha sheria, kuendelea kuweza kusapoti maadui na kuendelea kuweza kufanya unyama ndani ya nchi hii, basi hata maeneo baadhi ambayo yalikuwa yameweza kushikiliwa na Japani, jamaa walikiri kwamba wako tayari kuweza kuyakomboa na kuweza kutoa kwenye mikono halali ya wananchi wa Kichina.
在那里。
Baada ya kufika wakuuliza, ni chuma zilizidi kuweza kutawala pale ndani. Mzee amezidi kuweza kudata na maono ya binti, kumbe hajajua kwamba vicheche tayari wameshaweza kutimba ndani. Sasa cheki shughuli yao. Hadithi sio ya leo wala jana. Manyanyaso Mchina aliweza kuyapata baada ya kuweza kutawaliwa kwa kipindi kirefu tena mara nyingi sana na Mjapani.
过去别，
Ah, we bibi geukia huko, hili swala likuhusu. Tunataka tuweze kuongea na mtu wetu, tukishamaliza tutaondoka. Hebu tuambie mzee. Kauli ni risasi. Kazi ikaenda vizuri. Bwana kwake ni kicheko kwa sababu watu walikuwa wanataka waweze kuangamia tayari wameshaweza kuondoshwa. Vijana wanafanya kazi nzuri. Sasa kabakia mmoja wa mwisho ambaye kuweza kumnasa mtu huyu ni hatari. Lakini jamaa kujali juu ya swala kama hilo, baada ya kuweza kumaliza kazi wao wakasepa.
目标太大，分开走，老婆那儿见。
Wakagawana kazi. Sasa huyo watatu sema anapoweza kupatikana kwenye maeneo, lakini inasemekana kwamba Mchina yote hawezi kuruhusiwa kuingia huko ndani na kuweza kufanya biashara au kutembea tembea, ni lazima kuweza kutozwa kiasi cha pesa. Wanatozwa ushuru kwamba eneo hili limeweza kutengwa ni kwa Wajapani tu. Sasa Wajapani wanataka kuweza kuitawala China kama kwao, yaani mpaka baadhi ya maeneo wanataka kuweza kutawala wao. Sasa wajomba baada ya kuweza kufika hapo wakutana kibao kwamba yote anaweza kuingia hapa ni lazima kuweza kutozwa ushuru. Hakuna Mchina anaruhusiwa kuweza kuingia kiholelaholela. Wakavunja kile kibao na kuingia kibabe. Twende. Watatupa habari wao wamekuwa na kina nani. Hii nchi ni ya kwao, wao si wageni tu. Sasa jamaa kawaleta wajomba anadai pesa yake.
哎，您还没给钱呢，您。
Pesa pesa wapi? Wakawazibua tena, wanataka kuweza kuchukua na pesa zao kibao. Ghafla wanaume wana timu. Kazi yenu ni kuweza kunyanyasa raia. Yaani mmepakiwa bala kuweza kulipa pesa vile inavyoweza kutakiwa. Nyinyi ndio mnataka kuweza kuchukua pesa. Mmekuwa wafalme hapa.
我他给钱，
Eh?
让他给钱。
Sasa ni lazima muweze kuwalipa watu wao.
快给钱！
Hey, wakatoa na pesa pumbavu. Haya, potea. Tembea. Asante sana mheshimiwa. Mwache kukaa kipumbavu. Hao ni wageni tu, sio kuweza kuwatawala. Wajinga kama wakiweza kuleta mambo ya kishenzi, piga ua.
二爷，我心情好，赶紧给我滚蛋！
Hawataki kunyanyaswa. Sasa jamaa wanatembea mji hadi mji, mtaa hadi mtaa, yaani popote kwenye manyanyaso, popote Mjapani alipo hana bahati na hao watu. Vipi kinywaji?
这个老
Wewe nashindwa kuweza kuelewa muda wote na chocolate, kila dakika una chocolate. Naambia hii. Hakuna kitu ninachoweza kupenda kwenye ulimwengu kama chocolate. Na hapa ndiko mahali nilipokuwa nikiweza kumpendeaga mama yangu kwa sababu alijua kitu gani ambacho nakipendelea mimi kwenye maisha yangu.
就等你们俩。
Wakapatiwa kinywaji na akihitaji kuweza kupatia information kamili juu ya mtu mmoja ambaye ameweza kubakia kabla ya kuweza kujua kwamba ni mission gani nyingine itakayoweza kufuata. Sasa baba, nataka uweze kunilia ile boli kule.
张了，
Sio ipige ikiwa straight. Tumia njia yote na uweze kuila kwa kiwango. Akaambia hilo sio tabu. Hii. Asela wewe ni hatari.
还能吗？
来吧，
Ambia kila kitu ni mipangilio tu.
喝一个。
Okay, wakagonga cheers kwa kazi nzuri waliweza kuifanya, ingawa ndo mwanzo wa kazi yao na hawajajua mwisho wake ni lini.
我说老欧，改改你那臭，
Lakini wewe kila siku umekuwa na kuweza kunywa maziwa tu. Sasa uone kwamba una utofauti na sisi.
一个大老爷们的，
Haya maziwa utaweza kunywa kwa kipindi gani? Kama maziwa ulishaweza kunywa tokea ukiwa mtoto, sasa bado unaendelea kuweza kunywa maziwa mpaka sasa hivi.
看来你是真不懂。
Labda huenda kuweza kunyonya vya kutosha. Sasa usitaki kuweza kumuingilia ukawa unaongeongea utani.
你没听
Mama yangu ni kweli. Sasa mbona anaonekana ni mkubwa kuliko sisi? Wewe ndio ulipaswa kuweza kutuongoza sisi kwenye kinywaji tunachoweza kukitumia.
有劲儿。
还有一句话你没有听过？
Wana utani wa kijinga. Baba huyu kama shoga shoga, lakini wewe mziki wake haufai. Anapenda sana kujipodoa. Yaani kujipaka lipstick, lip shine kawaida. Yaani yote anataka kuweza kuwa smart. Sasa kapitiliza.
啥玩意儿？我
Lakini si ukamuita shoga mzee huo mkongoto wake, Yesu wangu.
还得沉。
Mimi siwezi kusaidia. Sasa ameshamzoea kwa sababu kila mmoja ana tabia yake hapa.
是你说的啊？
Kila mmoja ana vituko vyake. Huyu hapa ni mzee wa chocolate. Yuko mzee wa nanga hapo. Choisan.
这个人
Sasa kilichoweza kubakia ni huyu mtu hapa.
是工部局的新任局长，
Ni miongoni mwa watu ambaye ni wakubwa sana na mpaka wa Japani kukubali kuweza kuungana na mtu huyu kwa sababu wanaamini kabisa ndiye njia pekee, ndiye mtu mwenye kuweza kufahamu baadhi ya maeneo mengi
别掉以轻心啊！
ndani ya nchi hii.
这个人老奸巨猾，
Na pia anajaribu kuweza kuwapa support kwa sababu watu wao wanazidi pia kuweza kuingiza mizigo ya kiharamia kupitia mtu huyu. Kwa saini yake ina maana kwamba pia wanawezekana kuweza kufanya biashara yote na kuweza kufanya mambo yote wanaweza kuhitaji.
我在日本租
Kwa hiyo huyu ndiye wa pekee wa kuweza kudhibitiwa kwa sasa.
这孙子，我在日
Haya ni mshenzi basi. Hatukustahili kuweza kuwa na kiongozi kama huyu.
定了，
Tena anastahili kuweza kufia kwenye mikono yangu. Au mnasemaje wazee?
哥几个是日租界的财神爷。
Hey, anapaswa kuweza kufia kwenye mikono yangu.
还是小心为上。他身边可都是特高科，
Si rahisi kama unavyoweza kufikiria. Cha kwanza kabla yote tunatakiwa uaminifu.
没那么容
Na lazima tuweze kujua chimbuko la watu ni sehemu gani wanapoweza kutokea. Tayari wameshaweza kukamata baadhi ya maeneo mengi mno. Picha ikakitwa pale na kisu kwamba ni lazima uwawe.
是我媳妇儿。
Lazima umsake na kuweza kumaliza hiyo kazi kabla ya kuweza kuendelea na kazi nyingine. Kwanza nataka kuweza kusafisha mji hapa.
Wanaume kabidi kuweza kukutana kwenye ile eneo, kupanga mikakati ya kazi ni jinsi gani kuweza kutimba hapa ndani. Ulinzi ni wa kutosha, si mchezo. Watu wanabadilishana shifti. Chumba namba 628 ndiko mahali huyo bwana anapoweza kupatikana ndani. Kuna ulinzi wa kutosha, hapana mchezo. Vijana wote ni wa Kijapani wanamlinda, lakini ni kiongozi wa Kichina. Sasa kama amekubali kuweza kutia saini na kuweza kushirikiana na Wajapani, basi huyu sio Mchina tena, hawezi kuongoza nchi. Ndio maana jamaa hawako tayari kuweza kuona kwamba wakiwa wanaweza kupata kiongozi ambaye ni msaliti, basi yuko tayari kuweza kusaliti nchi yake, hata familia yake na wazazi wake yuko tayari kuweza kuwasaliti. Ataangalia upande wake, sio kitu kingine. Samanini, amruhusi kuingia ndani nyinyi kina nani? Bwana akatoa kitambulisho kama kiongozi fulani na amekuja hapa kwa sababu kukutana na mtu fulani. Wewe wa nyuma, kitambulisho chako na umebeba nini kwenye begi huko?
人夜茶。
Ah, kwenye begi wala kuna kitu, ni zawadi tu. Alimtaka kijana wake aweze kufungua ambaye ni Choi San. Ilionekana pombe, nguo pamoja na pesa. Akamkatia genji, kausha na ibana. Unataka uweze kulala na njani? Utakunywa hata maji ya kunywa. Jamaa akachimbia karuhusu wajomba waweze kuingia kwenye hoteli. Sasa kisanga kitaanza hapo muda si mrefu kwa sababu information ameshaweza kupata. Baba akaelekea reception kwa sababu hakuhitaji kuweza kuchukua chumba. Akatoa kiasi cha pesa, mtaalamu akamata gazeti zuga. Kwanza kujua wanaweza kumtafuta atapatikana anatokea chumba gani, hawajajua chumba namba ngapi. Huwezi kuamsha tu shughuli, lakini wameambiwa hapa ndipo alipoweza kufikia. Mheshimiwa, funguo tayari shapata. Lao pamoja na Choisan wako upande wao, lakini wakati huo upande wa pili inaonekana kuna msambazaji wa mashuka. Hawa ni wale room service, lakini ukimwangalia kwa makini ni Zengshen yule shoga shoga. Akazama kwenye chumba kimoja akachungulia, kuna mpambe wena wote. Kumbe kuzama kwake hapa ndani kaja kuweza kuwaleta wenzake huko, Mr. Chocolate pamoja na Choyun, yani Yiyeng pamoja na Choyun. Ametoka mzee, anasema mama yangu, hiyo harufu ni kali, ile joto nusu liweze kuniua, na ukichanganya na hii harufu ya mashuka jinsi anavyoweza kutema, Yesu wangu.
给你了。
Sasa inakuwaje? Ghafla anakuja bodyguard mmoja anauliza, nyie watu mnafanya nini hapa? Mbona sura zenu ni mpya? Ah, njoo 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 tu nitakwambia tunafanya nini, wala sio na wasiwasi. Kapewa. Vunjwa shingo pale pale. Tunafanya nini? Tumekuja kuwashughulikia.
哎，就在前面。好，好。
Watu wanaibiwa kimya kimya. Cheki mambo hapo. Asante. Wasoma ramani endelee kuweza kusoma ramani. Yenga katulia anasoma ramani, baba kazi kwenu. Sisi ndo tutakuwa wahudumu safari hii. Elekea moja kwa moja mpaka ndani, sababu hichi chakula kilikuwa kinapelekwa kwa mheshimiwa. Sasa wakaona cha msingi harakati za kuweza kufanyika, wajomba ikabidi kuweza kuchukua nguo za wale washenzi ambao walikuwa na hudumu na kuweza kuzitinga wao kuweza kupeleka msosi.
到哪
Wajue mshenzi ni sehemu gani alipoweza kuhifadhiwa. We vipi, mbona kila sana chocolate tu?
到底行不行？
Sasa na hii nini?
于老二，
Aliweza kuangalia kamili kabisa kwamba hizi zitakuwa ni siga.
雪茄
Siga naambia ndo maana yake ni siga.
微型手枪，威力比螺旋枪还大。
Lakini Lau ni mtu ambaye akili yake ni tofauti na mtu mwingine. Ujuzi alikuwa nao ni tofauti na wengine. Ndio maana wanamheshimu na wanamchukulia ni kama kiongozi. Alijua ni kipi cha kuweza kufanya kwa zile siga ambazo zilikuwa zinatakiwa kuweza kupelekwa pia kwa mheshimiwa kama zawadi. Anatumia sana siga. Hebu tulieni, mnakwenda wapi? Hala, mheshimiwa, sisi ni room service bwana. Tumeleta chakula kwa sababu mheshimiwa, nafikiri hii ndio oda ambaye aliweza kutoa. Jamaa akachomoa sindano ya kuweza kusachi kama hichi chakula kina sumu, sindano itaweza kumuonyesha. Cheyuni kidogo akawa na mashaka, akamwangalia Lau, hapa usalama upo.
展开。
Kinywaji pia ikabidi kuweza kukicheki. Nyama ikachekiwa, sio mayai, kila kitu wakafunika. Sasa mheshimiwa, tunawezekana kuweza kuingia ndani?
等等，
Ambia hapana, lazima tuweze kuwasearch na nyinyi. Ebo, mikono juu waweze kusachiwa. Hata kama wakiwa na zana hawezi jua zana ziko wapi. Unaweza ukawasearch ukajua wako empty, lakini wao wenyewe wako full gado.
把鞋脱掉。
Toa na nguo, nguo tena. Ambia ndo maana yake nimekwambia toa viatu. Haya, ngoja ngoja, wacha vita, viatu tu. Kutoa kiatu mzio, soksi inatema kinyama. Hiyo harufu.
Umeleta choo nini hapa?
穿上，穿上。
Haya, tosha tosha, vaa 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 kiatu yako, wala hamna haja kuweza kuvua nguo.
真是
Haya, nendeni ndani haraka.
可
Hii huku kwanza nini? Ngoja kabla hujaruhusu aweze kuingia ndani. Naambia ni zawadi mheshimiwa, nafikiri ni kitu ambacho anapendelea sana kuweza kutumia. Ni sige walivyoweza kufungua wakuta ni sige. Lakini Lau anajua ni nini alichoweza kukiweka pale ndani. Jamaa akarudisha pale ukijua kama ni mheshimiwa ameweza kuagiza basi hakuna tabu, ruksa kuweza kuingia ndani. Hey, nani nani? Walinzi wa ndani wakapata pressure. Ah, ni wahudumu tu. Haya, kaeni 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 kaeni. Sasa kufika hapa chumba kiko empty, lakini walinzi ni wengi, wakicheki mheshimiwa hayupo. Akacheza game moja kwa sababu kuweza kupata kweli. Kama vile anatoa huduma akaangusha mfuniko.
怎么这么不小心？
Nyie mnafanya nini?
你怎么回事啊？
Kuwa makini wakati mwingine na wewe.
对不起，对不起，对。
Samani samani. Akasikia mheshimiwa anapiga kelele ndani. Kuna nini uko? Anambia samani mheshimiwa, ni ajali tu kidogo.
嘿，
Lau pamoja na Cheyun akajua ah, kumbe mtu yuko ndani eh, safi sana.
我搞得小，对不起。
Sasa funika hii. Lakini ni vyema zaidi hatujaja mikono mitupu.
你看，
Na nyinyi pia inabidi muweze kutumia kitu.
上等的雪茄，
Hii ni special kwa sababu ya VIP. Kwa hiyo na nyinyi pia mtaonekana ni watu wa juu kwamba kila mmoja ataweza kukamata kwake na kuweza kutumia hizo tatu za kwako. Tatu za kwangu na bado maana yake. Hii hapa ya kwako mheshimiwa.
特别香。
Unatumia tu moja. Sio sigi ya babangu. Hapo ndani kuna kitu kama chuma cha silver. Lakini sio chuma, ni bastola imetengenezwa kitaalamu na Lau. Sasa cheki mambo. Auliza nini?
这雪茄怎么是？
Jamani nini? Kukokiwa. Chuma. Piga maisha, kumbe anabeba risasi moja tu. Ah, paka kucha pale pale. Lau pamoja na Choyun wanaliamsha. Wameshajua bibi harusi yao yuko sehemu gani. He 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 he. Hapo sasa ni katika sehemu ya kwanza 056 056. Shumakala risasi mkono. Bado kipondo kinazidi kutembea. Mabodi yale kwa mheshimiwa, vipi uko salama? Toeni hilo kabati hapo, mimi nikimbilie kwenye chumba cha siri. Kumbe kuna chumba cha siri, kuna mlango hapo kwenye kabati. Akazama ndani, mabodi yale kabati. Sasa mali anapokimbilia anajua kabisa kwamba ni rahisi kutoka. Wewe. Ha. He bwana. Sante. Chosan. Mzee wa Beto. Zengshen. Choisan. Bablai. Ni hatari. E bwana. Ndani ni vurugu, wanafika wenzao wamemaliza kazi. Huyo mshenzi kakimbia, anataka kuweza kukamatwa haraka. Wapi ameelekea anataka kuweza kujua, lazima atakuwa ameweza kupita pale. Twendeni. Anafika huku, yuko mzee wa chocolate, anapenda vitu vitamu huyu. Mabaiti baiti, tulie, mnaenda wapi? Yiyen. Alafu nyuma watu wakala chuma. Sasa kabakia mheshimiwa. Ha! Unaenda wapi? Mbele ya kuendeki, nyuma kuendeki. Unataka utumbukie chini ya ardhi au upae? Hawa si wa kuweza kuwaonga.
各位
Wao wanachoweza kukifanya kiko sahihi kabisa kwa yote ambaye ni msaliti ndani ya nchi hii. Jamani, msiondoe maisha yangu.
各位了，
Mimi nina familia. Nitawapatia chochote ambacho mnakihitaji. Niambieni mnataka nini muweze kuacha uhai wangu tu.
能不能放一条生路？
Nataka nini?
王大局长
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba familia yako ni yenye thamani, lakini uangalie familia zingine zinaweza kuteseka.
够不够分量？
Watu wamepoteza watoto, wamepoteza wazazi wao.
绝对够分量。
说吧。
最近，
Tafadhalini, niko tayari kuweza kufanya chochote mnachoweza kuhitaji.
天皇特使要来
Nitatumikia taifa hili vyema zaidi. Ala, kwenye matatizo ndo utatumikia taifa eh?
动手
Kwa sababu unaogopa kufa. Sasa kufa kwa sababu hata wanaharamu ambaye wamekupa kazi na wenyewe pia wanapaswa kuweza kufa muda wao ukiweza kufika. Kwa hiyo inabidi uweze kuwatangulia, hatimaye wao watafuata.
侵略上海的布防图，
Naombeni mnisamee. Samewe.
将死，
Kifo ndo msamaha wako
都到这时候了，还胡说八道呢？
na wala hakuna kingine.
没有，我说的句句都是实话呀。
Hapana.
如果有半句假，天打五雷轰。
Lau kupiga mluzi tu chuma zikatembea. Hakuna mswali mtume, kama kawaida, risasi moja utolewe weko pale juu. Hicho ndo kitambulisho hii timu. Risasi moja ni lazima kuweza kubakishwa. Iko mtu tano hawafai. Amri wanakuwa kiweza kuipata kwa mheshimiwa yule pale.
走吧。
Haya, tuondokeni. Mambo akaenda barabara.
Ile kazi wakati wanaweza kuifanya sasa, wakati wameshaweza kuimaliza ile kazi, kwa sababu raia wananchi wanaogopa sana wa Japani. Na binti mmoja ili swala alikuwa akiweza kuliona sana, anaonekana kama mwandishi wa habari. Aliona watu hao wakati wanafanya ile kazi, hata raia nje walishangaa. Ina maana kwamba hao ndio watu walikuwa wakiweza kupambana na hii serikali ya Japani. Wana nguvu kiasi gani? Na ni vijana tu wakiweza kuangalia na ustaarabu, iko mtotano. Unaweza ukasema ni wanafunzi. Sasa wakati wanaondoka raia, kila mmoja anazungumza la kwake, ndo hawa jamani, ndo hawa, ndo hawa. Binti akawa anapiga picha mwandishi wa habari. Jamaa wakapigwa picha kama tatu kwamba ni mashujaa wengine wapya kuzaliwa ndani ya China kwa sababu ya kuweza kukabiliana na Wajapani. Habari zikatapakaa kwenye magazeti, zikawa zinauzwa kila kona. Sasa mheshimiwa wakati anapita pita alinunua gazeti moja. Bwana akaambia nikuongezee lingine la pili, akaambia hapana. Achukua moja, hiyo chenchi baki nayo. Zile taarifa baada ya kuweza kuzipata, kwanza alitabasamu. Sasa binti akashangaa na kuweza kuuliza nini kinachoweza kuchekesha, kuna habari gani zimeweza kuandikwa kwenye magazeti? Akaambia kuna kitu, wewe tangulia, mimi nakuja, kuna mahali naelekea kwanza.
不去治安署了。
Je, kuna kitu ambacho nataka kuweza kunificha? Akaambia hapana, usalama upo. Dereva, peleke binti nyumbani, tunaonana baadaye. Huyu bwana alifurahia sana zile habari kwa sifa vijana wake alizokuwa ameweza kuzipata kwamba ni mashujaa wengine wapya freedom fighter waliweza kuzaliwa ndani ya China kwa sababu ya kuweza kupambana na majangili wasiweza kufata sheria na kunyanyasa raia kila siku. Kuja huku ni pombe tunaendelea kuweza kunyweka kama kawaida.
得用大碗啊！
Hey, ni wajinga hao, wamekuwa ni kina nani wanataka kuweza kutawala sisi?
不过瘾。
哪有你这么喝酒的呀？粗俗！
Shenzhen huyu hapa.
你怎么了？行行行，我给你倒上啊，全都让你喝了。
Baada ya kumaliza kazi waliweza kufikia hapa na kuweza kujua kwamba ni nini kitakachoweza kufuata.
您能不能偶尔像点我呀？啊，爷们儿点，你这穷讲究个屁呀！
你个吃大蒜的，怎能明白喝咖啡是个什么滋味？你能只管好你自己吗？
嘿，你不就是个臭唱戏的吗？啊！
Lakini anachoweza kumwambia mwenzake ni kitu kimoja, fahamu kabisa kwamba kazi hii tunaifanya
行了行了，哎，你们两个见
ni kinyume na sheria, kwa sababu hakuna mwanasheria, lakini kila mmoja na ujuzi wake, ila mtu ambaye anawatumikisha kazi hii ndiye mwanasheria, na aliwaamini watu wao kwa sababu uwezo mkubwa waliokuwa nao kuliko kuweza kuamini majeshi ya askari wa polisi ambayo wamekuwa ni waoga sana
糟蹋了我这上流的身。
啊，谁给我打？
wa kuweza kupambana na Wajapani.
我来听我戏呀！
Ambia wewe swala unaweza kulifikiria kwa sasa ni tofauti na vile mimi ninavyoweza kufikiria. Mheshimiwa, vipi? Ambia mmeona ni kitu gani kilichoweza kuandikwa kwenye magazeti? Lao akawa ameweza kupewa. Hebu angalia wananchi walivyokuwa na furaha juu ya kazi mliweza kuifanya. Leo hii tayari wameshaweza kuwatungia mpaka majina kwamba ni mashujaa wengine wapya waliweza kuzaliwa ndani ya mji huu.
不错啊。
Hili ni jambo la heri na ni mwanzo ambaye ni mzuri. Walikamata vinywaji na kuweza kugonga cheers kwamba sasa mwanzo huu ni mwanzo ambaye ni mzuri. Hii hapa wanaamini kabisa ni mwanzo wa kuweza kujitengenezea njia ambaye ni nzuri na kufungua akili za Wachina ambaye walikuwa ni waoga,
老潘，你坐，我和你说个事儿。
na ndio maana inakuwa ni ngumu pia kunyanyasika na inakuwa ni ngumu kuweza kupata haki zao.
那个
Sasa wakihitaji kuweza kuwa huru kama ilivyokuwa mwanzo, ni lazima muunganiko uwepo,
什么情况？
特使公务将在10天以后抵达北平。
tupate mawasiliano mazuri, kwa sababu hili swala tayari tumeshaweza kulianzia hapa, lakini huwezi jua wenzetu kwamba wanajipanga kwa sababu ya kuhitaji kuweza kuleta vita kubwa kiasi gani.
五省密谋在上海发
Sisi tumefanya hivi kwa sababu ya kuhitaji kuweza kusaidia wale ambaye wananyanyasika, lakini kwa hao watatu tuliweza kuondoa, wana mawasiliano na watu wakubwa sana.
布防图。
果然是野心不小。
野心小，他就不是日本人了。
Chini anacheka, anaona kwake kila kitu tu babu kubwa, anaochukia Japani kinyama.
你说说。
Yaani akimwona Mjapani ananaye huruma, ni kumua tu, yaani kumfanya mateka kwake anaona kabisa kwamba ni dhambi.
知道你一定想
准确的说，是想杀了他，拿到他手上那份布防图。
Ili swala likiwa tayari lishaweza kutokea hapa na tayari waandishi wa habari wameshaweza kufahamu kabisa kwamba kuna timu mpya ambayo iko hapa.
这可以给
Hilo swala lingine inabidi tuweze kuliachia askari wa polisi. Jukumu letu kwa sasa ni kutafuta kuweza kujua chimbuko lingine kubwa la watu ni wapi lilipo.
人在北平被刺杀了。
Ikiwa tayari kuna baadhi ya maeneo makubwa yameshaweza kuyateka na bado kuna watu wengi ambao wananyanyasika na kila siku raia wanatekwa kuweza kufusiwa kufata takwimu na katiba za Wajapani kuweza kuwatumikia,
相信这
有多少未知的危险？
na hata inafikia mahali ya kuweza kuchukua vijana wa Kichina na kuweza kuwabadilisha kuweza kuwatumia kama wanajeshi wao.
危险啊！我觉
Haya yote ni mambo ya kuweza kudhibitiwa tena mapema mno, na hili swala inabidi muweze kulifanya pasipo mtu yote kuweza kujua.
我们必须要拿到。
Jukumu hili mheshimiwa alikuwa anataka kuweza kumwachia bwana Lao, kwamba kama atakubali kuweza kuondoka na timu yake kuweza kutoka hapa Shanghai,
就算人那儿落下口实，别想了，
basi wanawezekano kuweza kudhibiti mambo mengi yanaweza kuendelea huko mpakani,
合适不过。
na kama sapoti itakuwa ni ndogo, basi mheshimiwa aliambia kwamba ipo kila njia ya kuhitaji kuweza kuwasaidia pindi wakiweza kuzidiwa. Yeye atafanya mpango wa kuhakikisha kabisa wanapata sapoti nyingine mpya.
我说于老二啊，
Kwa hiyo akaona ni jambo zuri. Chiyung yeye kwake ni furaha, kwa sababu ameweza kukaa Shanghai kwa muda mrefu, na sasa kama anabadilisha makazi kuweza kuelekea mji mwingine,
几个把酒端。
谁同意？
aliona hii itakuwa ni babu kubwa.
你们打算怎么进去？
Lakini unafikiri kabisa kwamba itaweza kuwa ni sahihi kuweza kuondoka pasipo kuweza kumwaga mzazi wako?
我有办。
Ambia babangu hawezi kuwa na kipingamizi chochote, kwa sababu anajua mimi mwanae nipo ndani ya nchi kwa sababu kuweza kufanya nini. Anajua ndoto yangu ni ipi. Okay, basi mimi nadhani hakuna shida. Mambo yote nimeshaweza kuiandaa na kila kitu kiko chini ya mikono yenu.
小心点。
Mimi ninachoweza kuomba tu muweze kuwa makini, kwa sababu mnavyoweza kwenda kule ikiweza kufahamika mapema inaweza ikawa ni hatari kwenu nyinyi wote. Wakagonga cheers. Lao tabia yake ni kuweza kugonga maziwa, hatumii pombe. Leo ndo siku ya safari. Asubuhi na mapema wajomba walielekea moja kwa moja ndani ya railway station wakiwa wanasubiriana safari itaanzia hapa na kuweza kutoka Shanghai kuweza kuelekea moja kwa moja kwenye mji mwingine ambaye tayari inasemekana kwamba pia kuna Wajapani wengi na kule walishaweza kushikilia ile eneo kwa muda mrefu. Tayari limeshaweza kutawadhwa, bendera zote za Kijapani, eneo hilo lote linatawaliwa na Japani, lakini ndani yake pia kuna Wachina walishaweza kulikamata. Baadhi ya milima wameshaweza kuikamata, wameteka maeneo mengi sana, wameteka mito,
怎么回事？怎么还没来？
yaani sehemu zote zile ambazo zina thamani ya kuweza kuwapatia vitu ambavyo wanavihitaji, zote wameshaweza kuziteka. Kuna milima ambayo inakuwa ikiweza kutoa ile michanga ya chuma, pia ina thamani. Sehemu zote hizo tayari wameshaweza kuzikamata. Chini anambia jamani, tuondokeni haraka haraka, mimi nitakuwa nimekufa eti. Tuondokeni bwana, mnapoteza muda wa nini? Wewe Cheyun. Kumbe Cheyun hajaaga home. Anataka kuweza kumtoroka sisa yake na dada anamtegemea ndugu yake hawezi kuwa ni msimamizi kwenye ile kasino. Unaenda wapi? Dada utanitoa sikio. Na kuuliza ni wapi unapoweza kwenda. Umemwambia nani kwamba una safari?
怎么回事？
Sasa naye hataki kuweza kubaki hapa Shanghai. Kama wenzako wanaondoka, naye lazima aondoke. Maana issue si ya kuweza kuacha mtu wote. Na jamaa wanavyopendana hakuna mtu anacho nyuma. Kama ni kuondoka, kiondoka wanaondoka wote.
你至于吗？非得
Sasa dada, nimekwambia tu ni safari ya ghafla naenda alafu narudi. Nimekwambia hakuna kwenda mahali yote. Huko unapokwenda mimi nitawasiliana naye, najua unaenda wapi. Matatizo yakikukuta nani kuweza kusaidia? Na ni kwa nini kuweza kuniambia tokea mwanzo? Ah, dada wewe kausha sasa kunipigia pigia kelele mbele ya jamaa zangu hapo, unajua ni aibu. Aibu kitu gani? He, umeshaanza kunipanda kichwani eh? Unajua mimi ni nani? Ha. Sasa nataka kuweza kumpiga biti mpaka dada yake, lakini ni kelele tu za Choyun. Sijui ana sound gani la kuweza kufanya kwa sababu kuweza kuondoka na wenzake. Sasa lakini dada anampenda sana ndugu yake. Aliamini huenda matatizo yanawezekana kuweza kumkuta ni mazito kwa sababu anapoweza kuelekea hajui ni wapi. Mimi nikwambie kwamba sina la ziada katika sehemu ya kwanza, kitu na kita 056. Hii hapa ni The King Kankili kama kawaida, ikiwa ni kutoka ndani ya Full Respect Family. Ni mtu mbili ndani ya track moja.